Kushirikiana na kama vyombo vya habari mmeshiriki kwenye ziara ya kamati ya siasa ya wilaya ya Kibaha Vijijini, ambao leo ilikuwa inafanya kazi ya ukaguzi wa miradi ya madarasa kwa pesa ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezisambaza nchi nzima. Kwa sisi Kibaha tulipata bahati darasa 20 kwenye shule za sekondari na tulipata madarasa 10 katika shule za msingi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba leo kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inapita kwenye hii miradi kwenye shule zote ambazo miradi imekwenda, kwanza kujaribu kuona ubora wa miradi iliyotengenezwa na kama imefikia malengo yale ambayo serikali imekusudia. Kwa hiyo kimsingi kwenye wilaya yetu, mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa na mbunge wa jimbo hili, tumejaribu kupita shule zote na ni kweli kwamba madarasa yamekamilika. Ni kweli madarasa yamekamilika, yana ubora ule unaokusudiwa, lakini jambo ambalo tumeliona ni changamoto ambalo limekutana nalo katika kiwango kikubwa cha miradi yote hii ni kwamba gharama ya miradi ya milioni 20 kwa darasa na kupata madawati maeneo mengi imekuwa changamoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo nasi kama viongozi tumelichukua na tutakwenda kulifanyia kazi na kuona namna bora ya kuliboresha. Lakini kubwa kabisa, kwa nafasi yangu ya ubunge na mjumbe kamati ya siasa, nitoe pongezi kubwa sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mpango wake mkubwa huu wa kuondoa changamoto. Kwenye miaka mingi ya nyuma iliyopita, ukifika mwezi wa 12 kuelekea mwezi wa kwanza, kwa kweli wakurugenzi, wabunge, madiwani na viongozi mbalimbali katika wilaya mbalimbali wanakuwa na changamoto kubwa ya madarasa kutosha. Kwa hiyo kwa hili ambalo limefanywa, kwa ziara hii ambayo tumeifanya, tumegundua kwamba hakuna mtoto hata mmoja ambaye hatoripoti shule mara baada ya shule kufunguliwa. Na changamoto ambayo inabaki kwa sababu pesa zile zilikuwa zinatolewa kwa ajili ya kukamilisha na madawati, lakini pia baada ya kuonekana kwamba kuna hiyo changamoto ya fedha kuweza kutosha, halmashauri ya wilaya ya Kibaha kupitia mkurugenzi wameleta jambo hili kwenye kamati ya fedha, na kamati ya fedha imebariki na kuruhusu kutenga fedha kutoka kwenye own source na kuweza kukamilisha tatizo la madawati. Kwa hiyo madarasa yote yaliyojengwa 30, kwa maana 20 kwenye sekondari na 10 kwenye shule za msingi, yatakwenda kuwa na madawati na watoto wataanza shule wakiwa wamekaa kwenye madawati yaliyokusudiwa. Madarasa haya yamekuwa mkombozi kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kabla ya madarasa haya kulikuwa na ulazima wa watoto kwenda umbali mrefu kufuata shule, lakini ukiangalia kwa jinsi madarasa yalivyopangwa, yamewekwa kwenye maeneo mengine ambayo ndio shule mpya zimeanza. Kwa hiyo imeenda kuondoa kabisa tatizo hili. Kwa hiyo ni imani kabisa kwamba changamoto za watoto kukosa kuhudhuria shuleni au kujaa kwenye madarasa na kuwa na usumbufu mkubwa kwenye usikivu wa walimu wanafundisha ni jambo ambalo litakuwa limeondoka kabisa.
Kibaha. Leo tarehe 23 tumekuwa na ziara ya kamati ya siasa ya kufanya ukaguzi wa madarasa ya UVICO. Kimsingi tarehe 17 Januari shule zinaenda kufunguliwa. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa utekelezaji wa ilani tumesema tufanye ziara ili tujiridhishe, je, shule zetu zitakuwa tayari kupokea watoto wetu tarehe 17 mwezi wa kwanza. Kimsingi tumefanya ziara kwenye shule zote ambazo tumepata madarasa 30. Kazi inaendelea vizuri na naweza kusema kwa 95% imekamilika kwa kiasi kikubwa katika shule nyingi tulizozitembelea, na katika kiwango standard kabisa cha kisasa, yani shule za international kabisa. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais katika hilo kwa kuweka madarasa yetu kisasa kabisa. Kimsingi inatuliza akili ya wanafunzi, wataweza kusoma na tuna imani matokeo ya mwakani tutapata ufaulu mzuri kufuatia majengo yenyewe yamekuwa na muonekano mzuri. Changamoto iliyojitokeza katika maeneo yote tuliofanya ziara ni upungufu wa madawati. Tumekuwa na gap kubwa au changamoto kubwa, upungufu wa madawati ambayo kimsingi ndio tunajaribu kuangalia. Madarasa yamepatikana na pengine naweza kusema walimu wamepatikana, lakini watoto watakaa wapi? Ambapo naamini watakaa kwa kubanana, na sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana pamoja na wadau wengine wa elimu tuweze kwa pamoja kuona namna bora ya kuweza kusaka wadau tuweze kupata viti ama madawati watoto wetu waweze kusoma na ile dhamira njema ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iweze kukamilika.
Kibaha tumepokea milioni 690 kutoka serikali kuu. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa aliyofanya kuhakikisha kwamba hizo fedha zinapatikana, na Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kibaha tuna uhakika kwamba shule zikifunguliwa Januari watoto wote wataingia katika madarasa na hakutakuwepo na second selection. Katika hizi fedha milioni 690 tumeweza kujenga vyumba vya madarasa 30 ambapo vyumba vya madarasa 10 vimeenda shule shikizi, na hizo shule shikizi mbili tunategemea kuzisajili mwaka huu, kwa hivyo zitakuwa shule kamili. Lakini pia tumeweza kukamilisha ujenzi wa shule mpya ya sekondari na vyumba vingine vya madarasa 20. Changamoto ambayo labda wajumbe wanaweza kusema wameiona ni kwamba upungufu wa madawati. Tumeweza kukamilisha madarasa kwa ujenzi, lakini kwa upande wa madawati tumeweza kutengeneza madawati 261 na tumepelea madawati 769. Lakini tumeweza kupitia kwenye vikao vyetu vya kamati ya fedha, uongozi na mipango, na wameridhia tuweze kutumia mapato ya ndani ambapo itakuwa milioni 69 kwa sababu ya kutengeneza madawati hayo 761 ambayo yamepelea. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba ifikapo Januari watoto wote wataweza kuingia madarasani na kila mtoto atakuwa na dawati lake.
Katika shule zangu mbili nimepata madarasa mawili, madarasa mane kwa kila shule nimepata madarasa mawili kwa mradi wa UVICO. Tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa utaratibu alioutengeneza kwa nchi nzima. Sisi kwa kweli tulikuwa na upungufu wa madarasa. Kwa kupata madarasa mane katika shule zangu hizi mbili na madawati yasiyopungua 200. Kwa kweli tunashukuru sana sana, na hata tumepata nguvu ya uandikishaji wa watoto kwa sababu sasa hivi shule walau zinakidhi mahitaji. Hiyo ni shukrani yangu ya dhati kama diwani wa kata ya Mlandizi. Ashukuriwe sana mama kwa utaratibu huu aliouweka. Asanteni sana.
Mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Kibaha Vijijini, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Leo hii tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2021 tumefanya ziara kuelekea kwenye miradi yote inayotekelezwa na pesa za UVICO 19, ikiwa ni mojawapo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kuanzia, napenda kutumia nafasi hii kipekee kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Sisi wilaya ya Kibaha ni mojawapo kati ya wanufaika na pesa hizo, na nishukuru pia halmashauri yangu ya wilaya ya Kibaha pamoja na mkurugenzi na wataalamu. Miradi yote ndani ya halmashauri hii imekamilika kwa 100%. Tuna uhakika ifikapo mwezi wa kwanza tarehe 17 watoto wote wanaingia madarasani na watoto wote watakaa kwenye madawati. Lakini tunashukuru kwa sababu pesa hizo pia zimepunguza mrundikano mkubwa wa wanafunzi kwenye madarasa yetu, na tuna imani ya kutosha kwamba wanafunzi wetu sasa watakuwa salama na watakaa kwa nafasi nzuri, na ile dhana ya kusema kwamba tunapambana na madhara ya UVICO 19 itaenda kuonekana kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kibaha. Tunashukuru chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa usimamizi mzuri wa ilani ya uchaguzi, na sisi kama wajumbe tunaendelea kukisaidia chama kuona sasa ile ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Nawashukuru.